Watu watano wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea majira ya saa 1 usiku katika eneo la Islam Manispaa ya Morogoro baada ya gari aina ya Canter yenye namba za usajili T 513 EAC kuacha njia na kupalamia wajasiriamali wanaopanga mboga mboga pembezoni mwa barabara. Global TV imefika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro walikolazwa majeruhi hao na kuzungumza na mmoja kati ya majeruhi anayefahamika kwa jina la Zainabu Juma, ambapo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni gari kuacha njia na kupalamia bodaboda na wajasiriamali katika eneo hilo.
Naitwa Zainabu Juma. Nilikuwa nauza viungo vya chai na pilau. Mara nimekaa nikaona gari linatokea kule juu linakuja linanifuata huku nilipo. Ndio nikajaribu kukimbia lakini nikadondoka, ndio likanipush. Nikadondoka pembeni. Nilikuwa nakaribisha wageni. Sasa kuangalia mbele ni kwanza nikasikia watu wanapiga kelele, huyo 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 huyo. Ndio nikaona gari ndio kweli linanifuata. Ndio nikakimbia na mwanangu nimemshika kwenye mikono. Nikafika mbele ndo nikadondoka, mwanangu akadondokea pembeni, ndo gari ile likanipushi.
Kwa upande wake, muuguzi wa zamu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Austeria Mbondo, amekiri kupokea majeruhi watano ambao watatu kati yao ni wanaume na wawili ni wanawake, na majeruhi wote wanaendelea vizuri na wanapatiwa matibabu.
Majina naitwa Asteria Mbondo, ni hospital supervisor zamu ya usiku. Tumepokea majeruhi watano kwa idadi, na kati yao tuna wanawake watatu, wanaume watatu na wanawake wawili. Hali zao kwa sasa siwezi kuzizungumzia, ila bado wanaendelea kupokea matibabu. Kwa hiyo kwa kuwa bado tunaendelea kuwa stabilize, nafikiri tutatoa taarifa baada ya kuwa tumemaliza kuangalia hali zao zaidi ili tuweze kujua wanaendeleaje. Lakini tuwatoe hofu tu, wanaendelea kupata huduma kama kawaida.
Na wamepata majeraha zaidi maeneo yapi?
Wanaendelea kupata matibabu. Kuna maeneo ya kichwani, lakini pia kuna maeneo ya miguuni. Kwa hivyo
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amepiga marufuku wafanyabiashara wote wanaofanya biashara ya pembezoni mwa barabara kuacha mara moja na badala yake kurudi katika masoko.
Hatari hii ni kubwa zaidi, na hata leo nilipata wasaa mchana kutembea kwa mguu kule na kuzungumza na wafanyabiashara. Kwa hiyo nitoe rai kwamba ni lazima sasa hivi warudi kwenye maeneo ambayo tumeyatenga. Maeneo haya ambayo tumeyatenga yapo. Tumetenga eneo la Kingalu, wapo pale wanaweza wakafanya biashara. Tumetenga eneo la Faya, mkurugenzi pamoja na madiwani walitenga fedha, wamejenga soko zuri la kisasa kwa ajili yao. Tuna eneo la Mawenzi pale, wanaweza pia wakafanya biashara. Kuna soko la Mji Mpya, wanaweza wakafanya biashara. Kuna eneo la Manzese na lenyewe tumetenga, wanaweza wakafanya biashara. Maeneo yote haya halmashauri chini ya mkurugenzi na waheshimiwa madiwani yametengwa kwa ajili yao. Tunajua wafanyabiashara wadogo siku zote huwa wanatamani kwenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko ili wauze kwa haraka, lakini hatari hizi ambazo tumezishuhudia leo zinatukumbusha kwamba sio salama sana kwenda kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara watii maelekezo yanayotolewa na halmashauri, lakini mimi niendelee kuwasisitiza halmashauri wakasimamie sheria. Watu wote ambao wako kwenye maeneo ambayo hayajatengwa rasmi kwa ajili ya biashara basi wakatolewe, na hili tutalifanya kuanzia Jumatatu. Hatutaruhusu mtu yoyote kufanya biashara kwenye eneo ambalo halijatengwa kwa ajili ya biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.